Tanzania kuelekea siku ya kesho?
Kwanza nawatakia heri ya mfungo wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu awabariki Waislamu wote walioshiriki katika mifungo ya Ramadhani. Wameweza kufunga, wengine wamefungua saizi, wengine wamefungua saizi, wanasherehekea saizi, wengine nadhani watakuwa wanasherehekea kesho.
Angalia kamera.
So kwa niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nadhani kwa asilimia, tuseme asilimia 99, zoezi letu la pambano la kuelekea tarehe 21 limekamilika, kwa sababu leo ni siku ya kupima uzito. Binafsi nimejiandaa vizuri kwenda kupigana na mpinzani wangu. Ngumi ni mchezo wa kupigana na ni mchezo wa kujigamba. Hauwezi ukakaa kimya. Kwa hiyo anafanya vizuri kujigamba. Yeah. Jigambe na mdomo ni mali yake. Ana uhuru wa kuzungumza. Mimi nina mataji, atarajia kipigo kizuri. Yeye japokuwa tunamuona hadi kwenye baadhi ya media anakwenda na waganga kienyeji akiwa mention kama meneja zake. Mpaka saizi hapa amekuja na waganga wake, sisi tunawazumu, lakini sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo kesho tutajua mbivu na mbichi kati ya Mungu na mganga, nani kamuumba mwenzie.
Anasema Kinesi kwake aliandika historia hapa kwa kumpiga Itaba, nawe umeingia pale pale ambapo Itaba kayakanyaga.
Hapa yeye kacheza mechi mbili, mimi hapa nimecheza mechi mbili. Mimi hapa nimecheza na Ubaya, hapa nimecheza na Mbokile. So nadhani hakuna kilichoharibika. Yeye hapa kacheza kashinda moja KO, kashinda moja kwa point. Mimi hapa nimeshinda moja KO, nikashinda moja kwa point. Lakini sio kesi. Yeye kama hapa ni nyumbani kwake, of course, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namwambia nimeingia kwake sasa. Nimemfuata kwake. Anataka nini? Mimi ndio namfuata kwake, namtumia yeye, natumia na familia yake.